Mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu, anaishi, anatawala, anakujua na mawazo yako. Ukiwa hapa, Mungu anaona mawazo ya roho yako. God anajua unataka nini. Najua kuna mtu anaweza nyamaza na anaongea, you never know, lakini God knows. Ukiwa hapa kama unatamani neno la Mungu, Mungu anajua. So tulia. Nataka tupate neno. Mimi nifikiri ibada ya mama watafanya vile watafanya. So nataka nihubiri, sitahubiri upande wa mama. Itachukua muda mfupi sana. Mimi najua kuchunga masaa. Nisomee hicho kitabu. Nataka tujifunze neno la Mungu. Usitoke toke nje. Hey, sipendi mara moja tu neno likitaka kuingia tulia. Maana hilo ndio limenifanya nitoke Eldoret nije hapa. Nimekufanya utoke kule umetoka. Ukuja kujionyesha sura. Mungu haangalii sura. Mungu anaangalia moyo. Na mara nyingi mimi naambia wanadamu, sisi tufanye practical ya moyo, kumjua Mungu, kumpenda Mungu, kumtafuta Mungu maadamu anapatikana, na atakutenda makubwa. Kitabu hicho nisomee, mtumishi wa Mungu.
Samueli wa kwanza mlango wake wa 3 mstari wa 19 kuteremka chini.
Ni mistari mitatu tu.
Biblia inasema Samueli akakuwa,
Samueli akakuwa,
naye Bwana alikuwa pamoja naye,
naye Mungu alikuwa pamoja naye,
wala hakuliacha neno lake lolote lianguke chini.
wala Samueli hakuliacha neno la Mungu lianguke chini.
Nao Waisraeli wote
Nao Waisraeli wote
toka Dani mpaka Beersheba
kutoka Dani mpaka Beersheba
walitambua ya kwamba huyo Samueli amewekwa kuwa nabii wa Bwana.
wakatambua wote Waisraeli kwamba yule Samueli amewekwa kuwa nabii wa Bwana.
Naye Bwana akaonekana tena huko Shilo,
Naye Mungu akaonekana na kule Shilo.
kwa kuwa Bwana akajifunua kwa Samueli huko Shilo
Sasa huko Shilo Mungu akajifunua kwa Samueli kwa neno la Mungu.
kwa neno la Bwana. Nalo neno la Samueli likawajia Israeli wote.
Nalo neno la Samueli likawaijia Waisraeli wote. Mungu alibariki neno. Nasema Mungu alibariki neno. Nasema Mungu alibariki neno. Nataka nifundishe kwa wakati mfupi sana kuhusu kukua. Watu wengi tumekuwa watoto kuanzia Januari to December. Miaka 10, 20 tukingali tumebakia watoto wachanga. Ni vizuri watoto wa Mungu kukua. Kama umeokoka, mwambie Mungu nataka nikue. Unipe maono ya kufanya kazi yako. Biblia inasema Samueli ambaye alimwendea Eli, alikuwa mfanyakazi wa Eli. Mungu akimuita Samueli akiwa mchanga, anasikia sauti ya Mungu inamuita akiwa katika blanketi, anaenda mpaka kwa Eli, anamwambia bwana yangu, usiku huu umeniita? Anamwambia sijakuita bado, enda ukalale. Hakuwa amemjua Mungu. Samueli anarudi kulala, alikuwa mfanyakazi wa Eli. Anasikia sauti ya pili inamuita Samueli, Samueli. Anaondoka tena, anamwendea Eli. Eli anamwambia, mwanangu, sitakuita, enda ukalale. Sauti ya tatu, Samueli akatambua, Eli akatambua kwamba huyo mtoto Mungu ndiye anayemuita. Alipoenda mara ya tatu akamwambia, enda wakati utalala, ukisikia sauti hiyo mwambie Bwana, nena pamoja na mtumishi wako, anasikia. Sema amen. Sema amen. Na ndivyo ilivyofanyika. Samueli alipoenda kulala, akasikia sauti ya nne inamuita, akasema, Bwana, nena na mtumishi wako. Mungu akaanza kunena pamoja naye. Na Samueli alikuwa mtoto mdogo. Biblia inasema akaanza kukua, akaanza kukua, maana Mungu ameweka Yake. Wapendwa, ukiwa hapa usione umeachwa na Mungu. Nasema usione umeachwa na Mungu. Sijui kama unanipata, sitaki nikulazimishe. Biblia inasema kwamba wakati Samueli alipokuwa anakuwa, neno la Mungu linasema Bwana akamchagua Samueli. Bwana akamchagua Samueli. Watoto wa Mungu, siongei mambo ya kuka yangu, siongei mambo ya mjomba wako, ninaongea mambo ya Mungu mkubwa. Ati Biblia inasema Mungu akamchagua Samueli akamfanya nabii Israeli yote. Nasema Israeli yote. Huyu mtu akaanza kutembea akiwa anakuwa, anamwambia Mungu, nahitaji maono, ninahitaji kufanya kazi yako. Ndipo ilivyofanyika wakati wa Samueli. Samueli alipokuwa mtu mzima akawa nabii, mambo yakaanza kuenea, Waisraeli wote wakajua huko Shilo. Na Biblia inasema hapo Mungu alikuwa hajajifunua kwake. Amen. Amen. Wakati alipoenda kule Shilo, neno la Bwana likamwijia Samueli ya kusema wewe ndiye nabii. Samueli tunampata ndiye nabii wa Israeli yote. Yeye ndiye alienda akamchagua Sauli, akampaka mafuta, akawa ndiye nabii wa kunena kila jambo kule Israeli kote. Wapendwa, ukiwa hapa, najua namaliza maliza, usione kwamba Mungu amekuacha. Mungu yuko pamoja na wewe, hata licha ya wewe kuwa mdogo kwenu, licha ya kukosa chochote, watu wanakudharau, Mungu yuko pamoja na wewe. Nasema Mungu yuko pamoja na wewe. Nasema Mungu yuko pamoja na wewe. Atakuita na utaitika. Sema amen. Na atakufanya mkubwa, atakufanya taifa, jinsi alivyomwambia Ibrahimu, toka kwa nyumba yenu na jamii yenu, enda mahali usipojua, nitakufanya taifa kubwa. Atakaye kulaani nitamlaani, atakaye kubariki nitambariki. Mtu aseme amen. Lakini leo tumekuwa wachanga siku zote. Hata unaitwa kwenu mtoto wa kwanza, mzaliwa wa kwanza, unakaa kama mtoto yule kitinda mimba. Wengine wanaendelea, wewe uko tu hapo. Nataka ukue. Watoto wa Dagoretti Kona, nataka mkue, sema amen. Nataka mkue, sema amen. Nataka mkue, sema amen. Hata kwa matoleo mkue, kusimama na chachi mkue, maana usipokuwa utakuwa mchanga. Hebu nitoe mfano. Watu nimeona mtoto amelelewa hapa katika mkono. Umezaa mtoto leo Januari, leo ni Desemba, si ndio? Je, mwezi unaanza kutuonyesha tutakuwa vipi next year? Bado unaona watoto bado nakalia tu. Na kani. Kani? Miaka ngapi? Hii bado ni nini? Kani? Hiyo mtoto kweli mzuri. Huyo yuko noma. Huyu mtoto hata mara nyingine kama hujaambiwa, utaona tu mwenyewe unachukua hatua kupeleka hospitali. Unauliza daktari ambaye hakukuzalia mtoto. Huyu mtoto hakui. Huyu mtoto hatembei na hakukuzalia. Sema amen. Unajua tunapelekana kwa madaktari hata wake zetu na sio wake. Ni wake wa daktari wewe. Lakini wanataka kuangalia bibi yako. Unajua ni kwa nini? Hatukui. Hatukui. Nasema hatukui. Tumebaki wachanga, nenda rudi miaka. Lakini tukikua, kesho tutahubiri Injili. Kesho utaombea mtu apone. Kesho utafanya mambo makubwa. Nasema kesho utafanya mambo makubwa. Sema amen. Watoto wa Mungu sema amen. Maana yake pokea. Jesus name. Samueli alipofunuliwa na Mungu, watu wakajua huyo ndio nabii, hakuna mwingine. Hata wakati Sauli alimkosea Mungu, tunajua kwamba wakati mwingi tunachaguliwa, tunamkosea Mungu, anatukataa, anatuacha hata licha tunaimba, na alituacha miaka iliyopita. Samueli ndio bado anatumwa kwa nyumba ya Yese, maana ni nabii mkubwa. Samueli Hata akimteua Sauli, ende usome hiyo, mimi sitakusomea. Mungu alitenda mambo kwa Sauli. Punda za baba yake zilipotea. Punda za baba zilipotea. Utaacha mzee aende atafute punda kwa msituni na wewe ni kijana? Hata alimwambia baba, keti, mimi nitaenda na hao ndugu zangu. Alichukua wengine wakaenda. Kumbe ndiyo mpango wa Mungu. Nasema mpango wa Mungu. Kumbe ndiyo mpango wa Mungu. Nasema mpango wa Mungu. Huo ndio ulikuwa mpango wa Mungu. Biblia inasema walipotafuta punda, Biblia inasema walikosa punda na wameenda mwendo mrefu. Watu walikaja, maana walikuwa watu wazima, wameanza kukua. Mwingine akamwambia, licha ya kutafuta punda, baba tuliyemwacha ataanza kututafuta na sisi, turudi. Wakati walirudi wakakutana na mtu. Sema amen. Wakakutana na mtu pale njiani, walikutana na mtu wakamuuliza, je, mpendwa, mpendwa, umeona punda zetu zilipotea? Leo hii tumetafuta mpaka tumefika kule mbali, tunarejea, hatujui tutamwambia nini baba yetu. Aliwapa neno. Sema amen. Ninawapatia neno leo. Ninawapa neno leo. Biblia inasema huyu mtu aliwaambia, nendeni, maana wamesema huku kuna kuwaga na nabii, maana Israeli yote kulikuwa na nabii Samueli. Akauliza, tunataka yule muonaji aende atutabirie mahali punda zetu zipo. Unajua zamani wa Afrika alikuwa anaweka mate hapa, sio kama unajua, anasema punda si ni ya kuku yangu kaka, ikienda kama hakuna anaanza kwenda. Unaelewa hiyo kitu? Unajua umeacha hiyo kitu lakini iko hapo. Hata ng'ombe imepotea kwa watoto, mtu sasa mtu tu kama John. Unajua unaanza kusema mtoto yangu alienda wapi? Unatema mate wapi? Hapo hujaona hiyo kitu. Mtu anatema mate mengi hata kama hakuna anayetafuta. Aweke pa, ikuwe mingi, yapige. Ha, na anaangalia kabisa. Ikienda huko mkono wa kulia, basi anaenda kwenda. Na hata kama hakuna yeye anajua tu. Hakukuwa na nabii, sema amen. Lakini nabii alipokuja, ambaye ni watoto wa Mungu, sisi watumishi wa Mungu, kuna wakati Mungu ananena pamoja nasi, anasema yule dada anateseka, nataka uchukue nafasi, omba na uende ukamfikie. Sema amen. Haleluya. Naenda niko imani. Hata miti kuu sasa mkuma Mkikuyu hawezi kataa. Hata ikianguka anafanya mtambiko. Mkuma imeanguka. Nadanganya nani Joshua? Ni mnakulaga mkuma na ni mnaweka kwa moto. Na hujaniambia ni kwa nini? Na zamani walikuwa wanaenda mlimani. Leo hii nilienda Maragoli nikapata mawe. Hata mimi nafikiria hapo kwa maana Yesu iko mawe. Mawe iko Maragoli. Mawe zimekaana hivi. Hata wale watu wa zamani walikuwa kwa basi. Huku kwenu ni mawe tu, niambia yes, Mungu alianzia huko. Na watu wanakaa kwa hiyo mawe. Ukienda hapo kwa mlima sio unaitwa nini? Wanapakana na Wajaluo huko. Nilikuwa na juzi nilikuwa nimeenda Rwanda. Sema amen. Sema amen. Wazee wa zamani walikuwa wanaaminiana, wanashikana na imani, wanachukua kondoo kama ni mbuzi, tuseme kwa sababu bure. Jamani sikia. Walikuwa wanachukua mbuzi ama kondoo, wanaipeleka mahali pale, wanachinja kwa hiyo mawe ama huo mti, na wanamwambia Mungu, jua limetuchoma, miaka 2 imeisha Baba, tunataka tuonee huruma. Na wanao waangalie, wamenyenyekea. Sema amen. Sema amen. Na mvua ilikuwa inanyesha. Leo hii wakati tunaletea mambo ya kuistaarabu, hata kucheza tu yenyewe imekuwa ni ngumu. Kucheza tu namna hii, mwambie yeye Mungu, nataka nikucheze. Kama Daudi vile alicheza, alikuwa mfalme akasema huyu ni Mungu mkubwa, maana toka ujana wangu mpaka nimekuwa mzee sijaona mwenye haki amehangaika. Sema amen. Sema amen. Lakini leo kucheza mpaka unalazimisha watu, hata watoto wadogo. Sisi wazee tunaruka na watoto wana mtu anaruka. Na mzee anaruka kwa mimi naruka kichwa. Nasikia tu kama Mungu anataka. Na wao wanafanya mfuko wao ndio umezeeka wao.
Watoto sisi ndio mifupa tukianguka tunasikia inafanya kwa, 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 kwa. Ndio unasimama hapo unafanya cross. Sasa ndio unataka kwa, lakini nyinyi mahali mifupa iko, kutembea kucheza inakuwa ni ngumu. Chezea Mungu ni kama hutacheza. Sema chezea Mungu kama hutacheza. Chezea Mungu ni kama hutacheza tena. Sema amen. Baki sana usilale. Nataka nikwambie leo hii Roho anaenda juu yako na utafanya mambo makubwa katika jina la Yesu. Nasema kwa jina la Yesu. Usijipigie makofi, sema amen. Hata wewe jipigie, jipigie. Mungu ataanzia kipawa ndani yenu. Mtafanya kazi ya Mungu. Nisomee kitabu cha mwisho. Watoto wa Mungu, msikae watoto. Tukue kuanzia leo. Disemba hii tuanze kukua. Januari inapoanza tuwe watu wazima. Tupeleke injili nje. Tuwe na maombi ya kuomba mahali hapa. Nilianzisha mambo ya Friday, sijui kama watu wanaendelea, wakasema Saturday, sielewi, lakini Mungu anajua. Tumekuwa wachanga miaka mingi. Mungu atatembea wapi wakati mmekaa mmetengana? Mungu anataka watu wawe pamoja. Sema.
Waefeso 4:14-15.
Sikia Waefeso. Huyo naye ni Paulo anasema
Ili tusiwe tena watoto wachanga
tusiwe watoto wachanga,
tukitupwatupwa huku na huku
tunatupwatupwa tu huko na huku, leo huko hapa, kesho huko kanisa lingine, unatangatanga ukitafuta nini? Umekuwa malaya wa church
na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu.
na unachukuliwa na upepo, wakisema kwamba na nani alikuwa ametangaza leo kuna kesha ya damu ya Yesu. Is it Ezekiel? Utapata watu hapa ndio hao. Na wamekunywa meza ya Bwana. Unaenda kutafuta nini kwa Ezekiel? Kuwa usiwe mtoto. Nasema usiwe mtoto.
Amen.
Tuseme amen.
Amen.
Usiwe mtoto. Nataka ukue. Paulo anasema ukiwa mtoto utarushwa. Wakileta mambo ya fitina huko mahali yako, unaona? Sio unaona hata nani? Unaona hata ni Filipo anavaa tu tai ndefu ya red inaingia mpaka kwa miguu. Umekuwa mtoto mdogo. Baada ya kufurahia amevaa, mwambie you are smart. Philip, you are smart. Umependeza baba. Pigie huyu ndugu makofi.
Na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja.
Kuna watu bado. Kuna watu wa ujanja dunia hii. Achilie tu hapo. Sio unaona nipatie nafasi kidogo, sio kwa nini. Nilikaa Tanzania miaka 15. 15 good years. Tanzania kuna ujanja. Kama hujaelewa acha nikwambie. Tizwe. Unaona hii maji? Naweza kuyamwaga kwa sahani. Kwa sahani sahihi. Na nifanye irudi kwa hicho. Unaweza amini? Wana ujanja. Na ndio utaona watu wanaenda si usikie joto inaitwa nini? Loliondo. Mpaka hata wazungu wengine walikuwa wanakufia kwa nini? Ati ana ukimwi. Lakini na yake haiendi. Kesho inakuwa asubuhi bado. Sasa unajua ni kizunguzungu kama ile ilikuwa imenishika jana. Ujanja. Na sisi tunataka tuwe wajanja kama mtoto. Sema, tunataka tuwe wajanja kama mtoto.
Nyoka.
Maana nyoka ni mjanja mno, ni mwerevu kuliko wanyama wote. Ana ujanja kupita na ndovu. Nyoka. Nyoka anaweza kuzalia kwa nyumba yako na usijue. Nyoka mnaweza lala naye kuanzia Januari mpaka Desemba leo na yuko kwa nyumba. Lakini kwa sababu Mungu anakinga vitu vingine usione, ndio maana unaamka tu asubuhi unafunga katika nyumba. Naenda kazini, nyumba yangu iko sawa kwa sababu na imani. Lakini nyoka ni mwerevu. Anaweza kuja atagie mayai kwa nyumba yako. Hata kwa kitanda. Tereza usilale. Mimi nakataza hata mahali nyumbani, pana lala. Na wanawaambia mimi shetani kulala usingizi sana. Kwa nini mlala? Maneno ni Bwana. Sema amen. Wajanja walikuwa wanachukua kitabu wamekitengeneza, Biblia yangu iko wapi? Hata ya watu tumie yako baba.
Wametengeneza kama hii. Nataka niwaambie, nimekaa 15 good years Tanzania. I know this. Hii Biblia hapa wamefungua Waefeso. Nao huko mwanzo inaitwa nini? Kitabu cha kwanza, cha mwisho. Wao wamefanya hivyo, watizedi ujanja ambao tumeambiwa wako. Wameandika kutoka chapter 1 mpaka ile inafika mwisho. Ukienda kwake ndiye akutabiri, unatoa pesa. Ukitoa pesa anakupatia karatasi. Karatasi kama hii. Anakuambia ukwaruze na usihesabu mara nne. Yaani uende mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu na wangapi? Umpatie. Na ameweka Biblia hapo. Sasa huyu mtu anataka kukutabiria. Hiyo vitu amekwaruza na huku hesabu, anaanza kuweka hivi. Anaweka hivi. Ikibaki 1 anaweka 0. Anaweka 0, anaweka 1. Akihesabu hivi vitu huku chini inampatia jawabu ya kwenda kufunua mahali pako. Hasa anafunua, anakuambia wewe ndugu, shangazi yako ndiye amekuroga. Kwenu kuna ndizi pale nyuma ya nyumba. Na unaona ni kweli. Hata unaona vile unahangaika. Huyo shangazi mfupi namna hii. Kwani wanakataa kwa sababu wafupi? Si wafupi wapo? Hata mama Juli si mfupi. Na wewe unaona ni kweli ni yule mdogo ndiye mfupi. Kumbe naye alifanyaga hivi. Anakosanisha lakini amekula nini? Si useme mara nyingine. Biblia inasema Paulo anatuambia tuangalie sana, tusio watoto, tutapeperusha na upepo wa watu wa uongo. Kama unamjua Kristo na unasoma neno la Mungu, ni kwa nini usisimame kwa neno? Yesu akasimama kwa neno na kumwambia shetani, imeandikwa, mtu hataabudu mwingine, hata mwabudu Mungu wake wa pekee. Mtu haishi kwa mkate tu, anaishi kwa nini watu? Na unamsomea. Usio umemaliza? Nataka niombe.
Na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo.
Tushike ukweli. Bwana tuwache na hivi. Tushike ukweli na upendo kwa kukua. Kwa kufanya nini? Watoto wa Mungu nataka tukue. Tusio watoto kila wakati. Tusome neno. Mama nani? Mama Mose, soma neno. Neno likae kifuani mwako. Amen. Tusio watu kama watoto wachanga ambao wamezaliwa. Mtoto mchanga hajui chochote. Wewe hata kama leo umekuwa mchanga, si uombe Mungu leo ukuwe mzima kesho. Ujue hili ni baya, hili ni zuri. Watu wanajua watu kufanya usherati ndio mbaya. Kumchezea tu Mungu ndio sawa sawa. Lakini vitu vingine hawajui. Tunataka kukua kwa ajili ya nyumba ya Mungu. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Amen. Kitabu cha sita wacha. Kitabu cha Luka 2. Sikiliza. Charles, usio mtoto kila siku. Wewe ukiwa huko kazini utakuwa mkubwa lini? Nataka uwe au uhubiri injili, uimbe, ucheze. Uombe mpaka hata mtu akiwa kukienda sasa, huyu mtu anaomba sana. Because umeanza nasema umeanza kufanya nini? Lakini sasa ukiwa kama mchanga, mtu akakupeleka tu kuja twende, unamwonaje hapo? Unaenda pande hii, unakukalia kwa kichwa. Unakwambia bibi yako anafanya nini? Na umekaliwa. Kwa sababu ni mchanga. Lakini ukiwa mtu mzima utakaliwa kwa kichwa wapi? Utaambiwa unalikalia wapi wewe? Sio ni Biblia.
Luka 2 mstari wa 40
Endelea mpaka 40, 52.
inasema yule mtoto akakua,
Yule mtoto Yesu akakua, akaongezeka nguvu, akajawa hekima, na neema ya Mungu ilikuwa juu yake.
akaongezeka nguvu, amejaa hekima, na neema ya Mungu ilikuwa juu yake.
Sema amen.
Amen.
Hebu sema amen nyingine.
Amen.
Hata mtoto Yesu alikuwa hakuzaliwa akakuwa mahali pale, hekima ikaanza kuingia juu yake. Unasikia hata vile alifanya wazazi wake, wanaenda safari ya mchana kutwa, mtoto hayuko pamoja na wao, wanaanza kumtafuta Yesu ameenda wapi? Maria, niambie, Yusufu anaanza kuuliza Maria. Maria anasema hata niliuliza Yesu tulikuwa na wewe. Wakaanza kumtafuta kwa jamii, wakaenda kwa marafiki, Yesu hayupo. Walipata wapi? Twende.
Basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka.
Ehe. Sikiliza mambo haya.
Na alipopata umri wake miaka 12, walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu.
Miaka 12 wakaenda na yeye.
Na walipokwisha kuzitimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari.
Ehe. Eh. Ehe. Sikiliza, twende bwana.
Nao wakadhani ya kuwa yumo katika msafara.
Ehe.
Wakaenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao.
Eh. Ndio.
Na walipomkosa, wakarejea Yerusalemu huku wakimtafuta.
Eh. Ehe. Ndio.
Ikawa baada ya siku 3 wakamwona hekaluni
Siku 3 wakamwona hekaluni.
ameketi katikati ya walimu
Amekaa kwa watu walimu wa sheria.
akiwasikiliza na kuwauliza maswali.
Na amekaa hapo anasikiliza mambo ambayo wanasema na anawauliza maswali. Amekuwa mkubwa, sema amen.
Amen.
Hii kipindi si mwache. Wananisumbua namna gani? Hata Yesu mwenyewe alizaliwa kama mtoto, lakini alipoanza kukua hekima ikawa juu yake. Ukiwa mtoto hekima itatoka wapi?
Amen.
Wewe utaona tu mambo yote ni mbaya. Hata nikikukataza usiende huku ukitangatanga, utasema huyu pasa wa Maranatha Dagoretti Kona ni mjinga. Lakini nakwambia ukweli, simama fahamu, ngojea Kristo. Amen.
Amen.
Kwa hiyo haitakiwi muwe watoto. Unakuwa mtoto mama na umezaa watoto watakuhitaji. Ama utawaita vipi? Nataka ukomae. Watoto wanajua baba ni mkomavu ndani ya nyumba na mama watatuelekeza. Ndio unaona watoto wazuri wakitaka mambo yasonge wanakuja kwa wazazi. Nasema wanakuja kwa wazazi. Lakini wetu wa siku hizi fanya road. Wakipata mimba sasa ndio hiyo. Ametoroka pale akisikia mimba basi. Wacha niwaambie, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sema tu amen nzuri. Watoto vijana mnadanganyana. Mnadanganyana. Lakini kuoa sio mbaya. Simlete mambo hapa bwana muoe. Nani amesema kwamba hapa kutakuwa na harusi? Charles, wewe ndio unataka uwe number 1. Harusi, sema amen. Ha? Usiseme yeye nyinyi amen. Charles, sema amen. Wewe harusi yako ya kwanza hapa. Umesema hapa ni sawa na hapa ndio tutafanyia harusi yako na Mama Juni. Mama Juni yuko wapi? Unaangalia kando. Usione kama ni muujiza. Nani ati haiwezekani? Inawezekana, Charles. Tutafanya hapo, utaingia kwa nini? Hapa. Amen. Vijana ubaya wao ni panya road, yani mambo yao ni haraka. Alafu sasa mimi sijui niseme ama niseme. Mimba ikipatikana kama kijana msichana umedanganywa na kijana na huyo kama alikuwa anapata 1,100 hapa town, anaacha hiyo kitu. Usikawahi kumwambia niko na mzigo yako. Bwana mzuri, useme tu amen. Wivu ya nini? Ajue una mimba na alikudanganya siku zote. Msituletee. Nasema msituletee. Nasema msituletee. Itafika mahali nitakataa. Nasema wale wako, sasa wewe dada yangu, bibi yangu. Kuja hapa. Mchana kama huu. Hata kama naniona mimi ni kafupi, najua mpango. Na ninapoomba mimi naona Mungu ananionyesha maneno. Vijana wangu msicheze. Niliowaombea hapo kwa madhabahu. Kama umetosha kuolewa, njoo useme. Tutaongea na wewe, tutakupa kijana waziwazi na tutaomba baraka juu yenu. Nasema tutaomba baraka juu yenu. Lakini yale mambo mnafanya, Na Mungu nikilala ananionyesha. Mimi ndio nabii Samueli. Amen. Muonaji. Ninaona. Niwataje? Huyu anasema nitaje kwa sababu yeye ana maana wake. Ukitaka niwataje nitawataja. Lakini kwa sababu siwezi kuwataja, ninawaambia Petero nabii. Kwa usalama wako. Tafadhali. Kuja kwa meza ili wasee sio wakali sana. Waambie mama, baba, naona kama niko na misuli. Ninaweza kutoa mafuta ya wenyewe. Hapa tu tutafanya harusi pale. Na hata kama si harusi, tutaomba mwanga. Wazazi wa msichana wanainua, sisi kama wazazi wa kiroho tunaelewa na mambo yanakuwa mazuri. Lakini mnang'ang'ana huko. Eh? Mmekuwa watoto miaka yote. Mnarusha rusha kama upepo. Halo?